Yes, ebana, baada ya wananchi kuipiga CR Belouizdad goli 4-0, mchambuzi ALEX NGEREZA alisema Young Africans kutinga hatua ya robo fainali ni ngumu, tena ni ngumu mno, kwa maana alikuwa haamini kama wangeweza kuwafunga CR Belouizdad goli 4-0 na wao wakafanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Maneno hayo aliyasema kabla ya mchezo. Baada ya mchezo anasema yes, CR Belouizdad wamechoka, hawapo kwenye kiwango bora, ndio maana Young Africans wamepata urahisi wa kuwafunga goli nyingi, lakini lazima tukubaliane kwamba Young Africans wameimarika. Belouizdad hawajacheza vizuri kama walivyocheza kwenye mchezo wa kwanza, lakini wamekuja na kuondoka na kumbukumbu nzuri kuhusu Young Africans. Wanakumbuka ndugu zao USM Alger walipoteza wakiwa pale pale kwao Algeria, nao wameondoka Dar es Salaam na kipigo kitakatifu cha magoli 4-0. Hata zile tano Simba hawajafungwa kwa bahati mbaya. Simba Sports Club walichukua hapa hapa Rupaso. Guys, Pacome Zouzoua ni mashine ya kazi. Leo amelikamata vizuri dimba na napenda spirit yake ya upambanaji, hachoki, anakimbia kila sehemu ya uwanja. Kitu pekee ambacho kimebakia ni maandalizi ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kwa Young Africans. Hili sio goli bora la kumsifia Joseph Guede, lakini anavyozidi kufunga itarudisha hali yake ya kujiamini zaidi na pengine ataendelea kufunga magoli mengi zaidi huko mbeleni. Hawa CR Belouizdad wameamua kuwapa Young Africans magoli ya bure, wanafanya makosa mengi kwenye kipindi cha pili. Kama wataendelea kufanya makosa, wanaweza wakachukua magoli matano kama Simba Sports Club, JKT na KMC. Ni maneno ya mchambuzi wa soka Tanzania ALEX NGEREZA baada ya Young Africans kushinda mabao 4-0. Lakini bao la Mudathir akasema Mudathir Yahya basi hana heshima kwa wakubwa zake. Hii tabia ya kupiga simu aise aiache. Tayari Azam FC wameshapokea ujumbe, hata wao wanajua walifanya makosa. Kwa taarifa ambazo niliwahi kuzipata ni kwamba wakati anaondoka Azam FC aliambiwa tutakupigia simu, akakataa mpaka mkataba wake ukaisha, hajapigiwa simu. Ndiyo maana anapiga simu kila siku akifunga goli kwenye uwanja wowote, tena akiwa na Young Africans. Na Yanga wamenufaika na makosa ya walinzi wa CR Belouizdad. Kama wangekuwa makini zaidi kumzuia Mudathir Yahya Abbas, wasingeweza kufungwa bao la mapema kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na Yanga hawana ubunifu kwenye safu ya ushambuliaji, hawakutengeneza nafasi nzuri za kufunga, lakini pia wanapoteza mipira kwa urahisi, kitu ambacho kilikuwa kinawagharimu kwenye mchezo ambao walishinda goli 4-0. Yanga hawana umakini kwenye matumizi ya nafasi walizotengeneza. Nafasi mbili nzuri, lakini walishindwa kuzitumia. Moja ilikuwa ni ya Kennedy Musonda na nyingine ilikuwa ni ya Stephen Ki Aziz ambayo alipoteza. Ni maneno ya mchambuzi wa soka Tanzania ALEX NGEREZA baada ya ushindi wa Young Africans wa bao 4-0, lakini yeye bado alisema Young Africans haiwezi kufuzu. Leo Young Africans imefuzu hatua ya robo finali. Tunarudi kumuuliza atuambie ni nini ambacho anataka kwa Young Africans wafanye ili aone kama Young Africans ni timu ambayo inahitaji kupewa pongezi kubwa kwa hiki ambacho wanakifanya. Haijawahi kuwa kazi ndogo kumfunga Mwarabu goli 4-0, tena Mwarabu ambaye anahitaji mechi muhimu na alama muhimu za kuweza kumvusha hatua kwenda hatua nyingine, lakini Young Africans wamefanya hivyo kwa USM Alger wakimfunga fainali bao 1-0 ugenini, na leo wamerudia tena uwanja Benjamin Mkapa, wamechukua CR Belouizdad goli 4 kwa mtungi, goli 4 nzito kutoka kwa Miguel Gamondi na hatimaye wamefuzu. Lakini yeye anasema CR Belouizdad wametoa zawadi kwa Young Africans na CR Belouizdad hawakucheza vyema kama ambavyo walicheza mchezo wao wa kwanza wa kule nchini Algeria. Tunafahamu ya kwamba kama si makosa madogo madogo ya Young Africans kwenye mchezo wa kwanza, basi hata ule mchezo Young Africans walimiliki kwa zaidi ya asilimia 50 kwenye mchezo mzima, walitawala dakika 90, isivyo bahati wakapoteza. Lakini leo ye bado anarudia yale yale. Una nini la kumwambia mchambuzi wa soka Tanzania ALEX NGEREZA?